E bwana, comedian Ann Kansiime alijilipia mahari. Nakumbusha kwa umbea zaidi unakaa ndani ya PMTV. PMTV inatoka kwako na playmaster.co.ke. Of course ni mtandao wa kubashiri, ukiingia pale unaweza kuwekeza, kuna bonuses kibao na odds ambazo ni nzuri nzuri zitakufurahisha wewe. Na kama upo kwenye mtandao unatumia *265#, hiyo ndio kodi yetu. Naam, comedian huyu Ann Kansiime ameweza kureveal kwamba 2013 pale maisha yake ya ndoa ilikuwa partly scripted kwa sababu alijilipia mahari.
Paid my own dowry and convinced the whole world and the man himself that we were married.
Aliamua kwamba liwe liwalo, kuna pressure kutoka kwa wazazi, kuna vitu vingi ambavyo haviendi sawa, wacha nijilipie mahari. Na anasema pia zaidi ya hapo alifanya kuconvince the whole world na kujiconvince mwenyewe na kumconvince yule ambaye alikuwa ndio partner wake kwamba wameoana. Of course anasema hii ni kutokana na pressure kutoka kwa familia wakimuuliza vipi maisha haya yako vipi. Na kuuliza wewe kama dada, pengine hali hiyo umejikuta, unaweza kubali kwamba uweze kulipa mahari kwa niaba ya mwanaume wako? Na je, wewe kama mwanaume unaweza kubali kwamba dem ambaye unampenda ama mko katika relationship ikifika wakati wa kulipa mahari akusaidie? Najua katika hali hizi ngumu kwa wanaume wengi ikiwemo mimi, nikapata mtu ambaye anasema atalipa mahari, why not? Niachie kwenye comment section na feel vipi kuhusu hivi kwamba Ann Kansiime ana reveal kwamba ashajilipia mahari na vile vile akaenda zaidi ya convince the whole world na kujiconvince yeye mwenyewe pamoja tu na mwanaume wake kwamba wameoana. Nakumbusha hii video ilitoka na playmaster.co.ke. Of course ukiingia kwenye mtandao wa Playmaster unaweza kuwekeza na vile vile kuna bonuses kibao, kuna prizes kibao kutoka kwa Playmaster. Na nakumbusha pia kama upo kwenye mtandao unatumia kodi ya *265#, hiyo ndio code ambayo inakuingiza ndani ya mpango wa playmaster.co.ke. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa na Miss Mswahili, kwa heri.